Gigy Money kama kawaida yake hajawahi kulala na deni, na kama unavyojua usiku wa deni haukawii kukucha. Sasa bwana akaamua kumpasha makavu live dada yetu Zuhura binti Zuchu baada tu ya kuweza kuingia Insta live. Basi kama kawaida yake Gigy Money nachompendea na hata pia mashabiki wengi wameweza kumkubali kuhusiana na kupendelea kuzungumza ukweli, yaani ni mtu ambaye huwa hapendi kukaa na kinyongo wala kukaa na kitu. Sasa nikufahamishe kuhusiana na ile ishu ambayo aliweza kuizungumzia kwa wiki kama mbili zilizo kupita, na ilikuwa ni ishu ambayo inamuhusu Diamond na yeye, kwa sababu aliweza kusikia kwamba Zuchu amekuwa akimuongelea vibaya sana Gigy Money kuhusiana kwamba amekuwa ni mtu ambaye labda pengine amekuwa akimshobokea sana Diamond, lakini ishu ni kwamba Gigy Money akaamua kuiweka sawa na kuiweka wazi kwamba yani huyo bwana wako ndo ambaye amekuwa akinishobokea, lakini pia ni mwanaume ambaye pengine kwa sasa hivi anamuona kwamba ni mali yake, lakini tayari alishai kulala naye. Kwa hiyo ni ishu ambayo nafikiri kwa watu ambao walikuwa hawajawahi kufahamu, lakini pia hawajawahi kujua ni kwamba tayari kulisha kuwa na mahusiano bubu, namaanisha kwamba yani lile penzi bubu kati ya Diamond na Gigy Money, na kama tunavyomjua Bwana Nasibu, yani katika upande mzima wa kuhakikisha kwamba anapita katika zile sekta muhimu, basi ni jambo lake la kawaida. Kwa hiyo kwa Diamond kupita na Gigy Money ni jambo ambalo nafikiri sio la kufanya mtu akashtuka, kwa sababu tunajua Gigy Money the way jinsi anavyojiweka kuanzia mavazi yake, lakini pia na hata maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo kwa Diamond kuweza kumapproach na kupita naye kimya kimya ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa kile ambacho ameweza kukizungumza kwa kupitia Insta live ya Gigy Money, basi bila shaka ndo issue ambayo inazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Lakini stay connected, lakini pia stay tuned as always katika update zetu zote za Hatuboy Media.